Na mtazamaji wa Faida Online TV, hii ni field. Yani ukisikia tuko field ndo huku sasa. Kama unavyoona ni mawe. Hii ni barabara ambayo inatumika na wananchi wanaotokea maeneo ya Imekuwa kuelekea kitongoji kinaitwa Bwahari Pwani. Ndo tunaelekea Bwahari Pwani. Ni kama kilomita 4 hivi, 3-4 ambazo mtu anatembea juu ya mawe bila kutumia usafiri wowote. Yani huku hakupiti baiskeli, hakupiti pikipiki wala gari. Kwa hiyo utalazimika kuacha baiskeli na pikipiki sehemu kutembea juu ya mawe mpaka kuelekea huko kwenye eneo linaloitwa Bwahari Pwani. Faida Online TV tumelazimika kutembea kwenye umbali huo na juu ya mawe hayo mpaka tunakuja kufika hapa. Kama unavyoona, hiyo ndio njia ambayo inatumika. Lakini yote kwa yote kwenda kuzungumza na wananchi kujua wanaishije na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho tumejifunza baada ya kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao ni kwamba njia hii imekuwa kikwazo kwao kwa ajili ya kuweza kukamilisha masuala ya uchumi, imekuwa ni ngumu, lakini wakati huo pia imekuwa ikitumika kama fursa kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakibeba mizigo kutoka Imekuwa kuja Bwahari Pwani kwenye shughuli za kibiashara. Kwa hiyo unalazimika kubeba kiroba kimoja cha kilo 25 kwa shilingi 2500. Na mtu mmoja ana uwezo wa kurudia mara tatu kama mwanaume kweli. Mara hizo tatu, kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Unaingiza 7500 kwa siku moja, unakula na familia. Lakini wewe kama lele mama, hata ile moja utoboi mzee. Shughuli ambayo tumeiona huko sio ya kitoto. Lakini sasa hivi tunaenda kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao tumekutana nao njiani wakiwa wamebeba mizigo na wengine ambao wanapita tu kuja kwenye shughuli za kimaendeleo ama kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Hii ndo field yenyewe, field dume. Endelea kubaki nasi.
Jina langu naitwa Simon Salum Musa Mayai.
Kazi wa wapi?
Mkazi Imekuwa.
Kazi yako kubwa ni nini?
Kazi yangu njoo hii kubwa.
Kubeba mizigo kama hivi.
Ndio.
Hii kwa mfano kiroba kama hiki unalipwa shilingi ngapi?
Nalipwa 2500.
Hii kazi yako ya kila siku.
Hii kazi yangu kila siku.
Kwa siku unaweza kubeba viroba vingapi?
Kwa siku naweza nikabeba viroba vitatu.
Kwa siku vitatu. Unapata pesa kula na watoto.
Ndio.
Aisee, pole sana.
Basi.
Hii njia ambayo unapita ina vikwazo kiasi gani?
Vikwazo vyake ndio kama hivyo mawe. Ndio.
Kwa hiyo bodaboda hapa ni kichwa.
Boda boda ndio kichwa hiki.
Pole sana mzee.
Asante.
Mimi jina langu naitwa Mputa.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Mtimbwilimbwi kwa sasa hivi.
Unaenda kufanya nini huko?
Huko nimekuja kununua samaki.
Vipi hali ya barabara umeionaje nzima?
Barabara ni mzito mzee. Barabara ni changamoto kubwa. Mimi mwenyewe nimejichuna hapo kama mara kadhaa hivi.
Pole sana.
Haina noma.
Unashauri kitu gani kutokana na hii njia?
Hii njia kwa haraka haraka mzee itakuwa ni ngumu, lakini naishauri njia. Basi tujaribu angalau wananchi tuweze kuitanua ili tuweze kupata vizuri, kwa sababu watu wanapita na mizigo. Na hii njia imekuwa ni njia kubwa kwenda baharini na kurudi.
Nikushukuru sana.
Haina noma.
Da Mohamed Hadid Mazoa nipo Imekuwa hapa.
Imekuwa ndo nyumbani.
Ya.
Hii njia umeizoea.
Ya kawaida tu. Ya.
Na hili poli liko salama.
Da poli hili hapa mimi naamini na miaka karibu 30 na kitu napita humu, sijasikia tatizo lolote. Ila kama chui chui wanaonekana, ila chui hawamzuru mtu kwa chui wa humu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani wamo.
Humu chui kwa dharura kuonekana, ila wapo, ila wamzuru mtu.
Chui wamzuru mtu?
Kwa humu hatujasikia wamo.
Wewe unaweza ukatembea kukutana nao.
Ila kwa yani inatokea mwaka labda mara hii moja, ila tayari ukakutana na kama hapo, ila yeye ukishaonana naye yeye anakuonyesha mgongo tu, wewe unapita kama kawaida.
Bwana tuombee katika siku hizo zote isiwe leo. Naona sema kwa mwaka mara moja.
Mtaenda, mnakwenda, mnaenda, mnaenda, mtakutana naye.
Mimi naitwa Kaisi Abdurahmani, mkazi wa kijiji cha Imekuwa.
Nasikia umepata ajali kwenye mawe.
Nilipata habari ajali kwenye mawe, niliteleza, nikaanguka na nikajipasua mkononi.
Ulikuwa umebeba mzigo.
Sikuchukua chochote kile. Nilikuwa natembea tu mwenyewe kwa nguo tu.
Nasikia juzi umejipasua, leo umejitonosha tena.
Ndio shule njia hii, sababu unapopita huko lazima uwe makini. Kama kuwa makini basi ni matokeo yake ndio hayo. Si hayo tu, tunaumia sana kwa njia hii.
Lakini hakuna namna, hata ukiumia kesho unakuja tena.
Ndio unakofanya shughuli mimi, mahitaji yangu yote ya nyumbani, watoto nini na nini ndio amekalia huku. Kama sikuja huku basi ndio mishaua watoto nyumbani.
Mtazamaji wa Faida Online TV, hatimaye tumefika kwenye kitongoji cha Bwahari Pwani na sasa tumekutana na mwenyeji wetu ambaye pia ni mfanyabiashara mkubwa wa eneo hili, anaitwa Bwana Malatu. Sisi tunamfahamu kama hivyo, lakini pia kuna ambao wanamfahamu kama Hamisi Mamo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye, tuambie hii mizigo ambayo watu wanabeba wamekuwa wakipitia changamoto kiasi gani, na pengine hii bei aliipanga nani, yeye au wenyewe wafanyabiashara?
Endelea kubaki nasi.
Hizi bei kikweli wamezipanga wabebaji, na ukiangalia hizi bei kikweli tunawahurumia, wameamua kutusaidia kulingana na barabara, barabara haipitiki. Mwanzo kabisa tukilipa shilingi 1500 ikaenda hadi 2000, na sasa hivi wakatulalamikia bwana, kama sio 2500 si hatulete mzigo, na sisi tumekubali, hatuna namna, na sisi tunataka tufanye biashara, tunafanyaje kwa mfano? Kwa hiyo tukawakubalia.
Siku ikitokea wakagoma inakuwaje?
Wakigoma ndo wanatufelisha, na sisi hakuna namna, lazima tukae chini tupige mazungumzo tuelewane. Kwa hiyo kikubwa ni maelewano tu baina yetu sisi na wao wachukuzi.
Kuna baadhi ya nyumba zimejenga kwa Saruji pamoja na kwako hapa naona kuna sakafu. Kiroba cha simenti kinafikaje hapa?
Wanachukua kichwani.
Wanabeba tangu kule?
Wanabeba na tunawalipa shilingi 5000 kiroba kimoja.
Kutokana na bidhaa namna mnavyonunua, wengi wanatakiwa sasa wabebe vitu kichwani wawaletee nyie, na nyinyi mnatakiwa kulipa. Hali ya mzunguko wa biashara na uchumi kiujumla ipoje hapa?
Uchumi kiukweli Mwenyezi Mungu ametujalia, ametupa bahari ile. Na shughuli za hapa watu wanategemea baharini. Kwa hiyo ina maana mtu akishapata baharini basi inakuwa hata wewe unakuwa na urahisi wa kupata pesa. Kile unachokiuza unakipata kwa wakati.
Kwa hiyo uchumi upo tu mzuri.
Upo tu mzuri. Yaani tatizo ndio shida ya barabara tu.
Bana, yani kila kitu kina changamoto yake. Upitie ugumu ugumu wa kupita kwenye mawe ufike hapa na utapata hela. Uchumi anasema uko sawa, lakini swala kufikia huo uchumi sasa ndo kivumbi. Faida Online TV tumefika hapa na tumekuonesha hali jinsi ilivyo. Wenyewe tumepita tunadanda danda, hatimaye tumefika na tunajiandaa kurudi. Habiba anawaza hapa tunarudije kufika Mtwara mjini kupitia barabara ile ambayo tutatumia karibia masaa 3 tukiwa tunatembea juu ya mawe. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tunamaliza ndugu yetu Bwana Mamu hapa. Tutakutana wakati mwingine. Asante na kwaheri.